Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru mstahiki wa kushukuriwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujaalia sisi waja wake kuwa miongoni mwa wale walioingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye mwaka tulionao wa 1445 Hijrian, sawia na mwaka 2024 Hijrian. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Tukiwa katika mwezi unaostahiki kuitwa mwezi wa Twaa, na ikiwa ni mwezi unaostahiki kuitwa mwezi wa Twaa, ni haki twaa ipate mwenye kutwii au twaa ipate mtuifu. Kwa kuwa tuko kwenye siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuko kwenye kuanza moja kwa moja kipindi chetu hiki tunachokitarajia mema na kustafidi watu wema kwenye mwezi mwema, kwenye kituo chetu hiki cha Al Haajar TV, tukiwa na matarajio, tukimtarajia Mwenyezi Mungu kuwa kitazidi kuelimisha kwenye mwezi unaostahiki watu kuelimika kwa kujua ahkamu zinazofungamana na mwezi wenyewe, bali ni matarajio yetu unawiri mujtamai wetu wa Kiislamu kwa taaluma na mafunzo na maarifa yatakayopatikana hapa kwa kila mwenye kuchangia, na ukamilifu wa kihakika ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kipindi chenu hiki kwa jina Risala za Mwezi Mwema. Uwe na bidii katika kukifuatilia, upache risala kwenye mwezi mwema, ukiwa na matarajio, nikiwa na matarajio, tuwe miongoni mwa watu wema. Pia na kumuomba Mwenyezi Mungu iwe sababu kwa wema tutakaofanya kwenye mwezi mwema, tuipate inayoitwa husnul khatima inda almaut. Ni nini twaa? Kwa maana twastahiki kutwii kwenye mwezi wa twaa. Twaa inataka ipate mwenye kutwii, mwenye kufanya utiifu, na hili la kubalika. Allah tabaraka wa taala ndiye aliyetuwekea sisi mambo ambayo yafaa sisi kutwii mambo hayo katika masaili yanayofungamana na ibadati na mengineyo, katika ahkam zinazofungamana na sharia yetu. Kwa hivyo twaa imewekwa na aliyeweka twaa ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inaotaka twaa mwenye kutwii, na mwenye kutwii twaa ni mimi na wewe tuliowekewa. Ni kama yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa shari'u, ndiye aliyetuwekea sharia, na ashari'u huwa alladhi wadaa lana shari'ata, ashari'u ni yule aliyetuwekea sisi sharia, wa huwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuna ashari'u wa sharia, na asharia ina mwenye kuifanya hiyo sharia.
Na mfano mwingine ni kama yeye Mwenyezi Mungu aliyetuwekea sisi al-ahkam, fahuwa al-hakimu alladhi wadaa lana al-ahkama, yeye ni hakimu aliyetuwekea sisi hukumu. Kwa hivyo ikiwa kuna al-hakimu ambaye ni Mwenyezi Mungu, pana na al-hukmu ambayo ni hukumu aliyotuwekea sisi, na al-hukmu ni khitabu shar'i almutaalliqu bi af'ali almukallafina, ni mazungumzo ya sharia yalotoka kwa aloweka sharia yanayofungamana na waliokalifishwa na sharia. Kwa hivyo kana ambavyo pana alhakimu kuna na alhukmu. Hukmu mpaka ipate almahkumu alayhi, mwenye kuhukumiwa, na mwenye kuhukumiwa ni albalighu, ni mimi na wewe, na kila aliyefikia katika sinu rushdi kustahiki yeye kubeba taklifi za kisheria. Alipopatikana almahkumu alayhi, basi kukapatikana na chenye kuhukumiwa, na chenye kuhukumiwa ni ile inayojulikana kama almahkumu fihi. Isitoshe ikapatikana turuku maarifati hukmillah, barabara zile za kujua hukumu za Mungu. Tunatoka kwenye almasadiru almu'tamada, na almasadiru almu'tabara kuna almasdaru alasli wa huwa kitabullahi azza wa jal, tunaochukua hukumu kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna iliyo sahihi. Ikipatikana turuku maarifati hukmillah, na kuna muballighu hukmillah, wenye kufikisha hukumu za Mungu ambao ni al-anbiya war-rusul, wanaochukua ahkamu shar'i kutoka kwa alhakimu wakatufikishia sisi wenye kutenda hukumu. Huu ni mfano nimeupiga ili isawazike kwa wewe mwenye kutusikiliza na mwenye kukufuatilia kipindi hiki, ya kwamba ndio tukapata twaa iliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kutwiiwa akamwekea mwenye kutwii. Sasa wewe mwenye kutwii uliowekewa twaa, na tuko kwenye mwezi wa utiifu, je, waijua twaa? Kwa sababu unachokifanya shati ukijue, ili uwe na pupa wa kulifanya lile unalolijua na kujitahidi kulichenda itakiwavo lile ambalo walijua. Nini ni twaa? Twaa maana yake ni nini? Mimi na wewe ndio tunaotia. At-taatu di'amatun min da'aimi al-hukmi fi al-Islam. Twaa kwa maana utiifu, kutii ni msingi katika misingi ya hukumu katika Uislamu. Twaa ni kaidatun min qawaidi nidhamihi. Twaa ni kaida, ni msingi katika nidhamu, misingi ya nidhamu ya Uislamu. Sikiliza vizuri sana. Wahiya min al-umuri dharuriya. Twaa ni katika mambo ya dharura. Kwa nini twaa ni katika mambo ya dharura? Litamkini limami min alqiyami biwajibi lmulqa ala atiqihi, ili immakinishe kiongozi. Maana alimamu ni kiongozi, ili immakinishe kiongozi kusimama kwa wajibu uliowekwa juu ya mabega yake. Kiongozi una wajibu uliowekwa juu ya mabega yake, kwa maana alimamu kiongozi ana masulia aliyowekewa, ili apate umakinifu kwa wajibu uliowekwa juu ya mabega yake au masulia aliyopewa nayo, lazima kupatikane kitu kinachoitwa utiifu kwake, ili awe makini kwa jukumu alilopewa. Tayib, isitoshe wa dharuriyatin aidan litamkini dawlati Min tamfidhi ahdafiha, na ni dharura utiifu ili kumakinisha nchi ama dola kwa yule kiongozi kuweza kutekeleza malengo yake. Wa tahqiqi aghradhiha, na kuhakikisha gharadhi zake, ahdafu zake. Ndugu msikilizaji, waradhiyallahu an Umar ibn al-Khattab haythu yaqul, awe radhi Mwenyezi Mungu na Umar ibn al-Khattab kwa namna alivyosema, la islama bila jamaatin, hakuna Uislamu bila jamaa, wala jamaatan bila amirin, wala hakuna jamaa bila kiongozi, wala amiran bila taa, wala hakuna amiri bila kutiiwa. Awe kuna kiongozi amiri, hakuna taa. Uislamu hakuna umoja wala jamaa. Jamaa ambao haina amiri, haina kiongozi, kila mtu kiongozi, au akaweko kiongozi ikawa hakuna kutiiwa. Ni neno hili alilolinena Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Je, mafhumu taati fil islami ni nini? Ufahamu wa taa katika Uislamu, hiya aliltizamu biawamirihi, ni kujilazimisha kwa maamrisho yake. Na tuko kwenye mwezi wa kufaa mtu kushika maamrisho yote tuliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hududillahi azza wa jalla, na mipaka ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Mwenye nguvu aliyetukuka ametuwekea sisi mipaka, haitaki ikeukwe. Asema Allah tabaraka wa taala, waman yataadda hududa Allahi faqad dhalama nafsahu, yoyote mwenye kukeuka mipaka ya Mwenyezi Mungu hakika ameidhulumu nafsi yake. Maana mwenye kukeukiwa mipaka hatakubali. Hakika kila mfalme ana mipaka yake. Inna likulli malikin hima, hakika kila mfalme ana mipaka yake. Wa inna hima Allahi maharimuhu, na hakika mipaka ya Mwenyezi Mungu ni yale aliyoyaharamisha. Yale aliyoyaharamisha ndiyo mipaka ya Mwenyezi Mungu. Tilka hududullahi fala ta'taduha, hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu musikeuke. Na ni kama tulivyochangulia nasi ya Mungu katika Qur'ani, ni kwa kuwa mwenye kukeuka mipaka ya Mwenyezi Mungu hakika ameidhulumu nafsi yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametuwekea ya wajibu atakatutekeleze, tukitekeleza tutakuwa tumefanya twaa. Ametuwekea sisi mipaka hata tuikeuke, tukikeuka mipaka tutakuwa tumefanya makosa. Kwa hivyo twaa ni kujilazimisha na maamrisho ya Mwenyezi Mungu na mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usikeuke. Watajanubu nawahi, na kujiepusha na makatazo. Tamfidhan li amri Llahi azza wa jal, kwa ajili ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu aliye mwenye nguvu aliyetukuka. Hili ndilo linaloitwa twaa. Na twaa ikiwa kwa maana hayo, fallahu jalla sha'nuhu huwa almustahiqu lilibadati wat-ta'a jalla jalaluhu, Mwenyezi Mungu aliyetukuka peke yake ndiye mstahiki wa kuabudiwa na kutuiwa. Ibada aabudiwe yeye na twaa atuiwe yeye, na ni amri yake aliposema atiu llaha, mtuini Mwenyezi Mungu. Je, at-ta'atu fi tashri', twaa katika sharia, al-imtithalu ni kufuata, kwa maana kufuata amri hiyo. Al-imtithalu ni nini maana yake? Wa huwa alqiyadatu wal adau, ni kufuata na kutekeleza. Ma huwa matlubu minka, yale mambo ambayo yatakiwa kwako.
Min qibali sulta, kwa kutoka kwa mwenye sulta. Min qibali sulta alawamiru wannawahi, yatoka kwa mwenye sifa za asulta, mwenye nguvu, mwenye kutoa amri zake, mwenye kutoa makatazo yake. Akisha kutoa maamrisho yake na makatazo yake, kusipatikane khiari kwa walioamrishwa na kwa waliokatazwa. Ana sultatu tanfidh, nguvu za kupitisha, na nguvu za kupitisha mambo ziko kwa mwenye nguvu alotuwekea sisi hukumu na alotuwekea sisi sharia, kwenye kutenda kwa aliloamrisha na kwenye kukomeka kwa alilolikataza. Ndiyo maana ya twaa, ndugu yangu msikilizaji. Tayib, wakadhalika alimtinau amma huwa marghubun fihi, hivyo hivyo kukomeka na lile ambalo lakatazwa, lile ambalo Mwenyezi Mungu amelikataa na analichukia. Yaqa'u dhimna almahdhurat, huingia kwenye mkusanyiko au linaloingia kwenye mkusanyiko wa mambo yaliyoharamishwa. Kullu hadha mimma yatawafaqu ma'a al-amri alqanun, yote haya ni katika yenye kuwafikiana na jambo na jambo na vile vile laafikiana na kanuni pia. Kwa hivyo ndiko kukaitwa twaa. Ili uielewe twaa, usikeuke maana yake. Ukitwii iwe ni kweli wafanya utiifu kwa maana yake yatakiwao. Na Addaiya Muhammadun Naji ametoa taarifa ya atwaa, na tumehusisha mlango wa kwanza wa twaa tukiwa kwenye mwezi wa utiifu. Ametoa taarifa Addaiya Muhammadun Naji kulieleza temko la twaa kwa maana haya, bi annaha alibadatu lkamilatu lillah, twaa ni ibada kamili unayoifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Hiyo ndio inaitwa twaa kwa taarifu ya Muhammadun Naji. Wa hiya limtithalu lilawamiri, nayo twaa ni kufuata maamrisho, wajtinabun linnawahi, na kukomeka na makatazo, dhahiran wa batina, ya dhahiri na ya undani. Isitoshe ndugu yangu, maal ikhlasi, pamoja na ikhlas. Twaa unaoifanya kwa kufuata maamrisho na kukomeka kwa makatazo, dhahiran wa batina, kitu muhimu kinachofuata ni maal ikhlasi, pamoja na ikhlas. Ulifanyalo ulifanye ikhlasi uwe nao kwa kumtakasia Mwenyezi Mungu kwa lile unalolifanya. Wasidqi, na ukweli, uwe mkweli kwa unalolifanya. Walqubuli walmahabbati, na kukubali na mapenzi. Walifanya jambo kwa ikhlas, la riyatan wala sum'a, hulifanyi kwa kuonyesha wala kufanya kwa kutaka kusikika. Uwe mkweli kwa unalolifanya, ulikubali lile unalolifanya, ulipende unalolifanya, maadamu uhakika wako hii twaa ninaoifanya simfanyii mtu mwingine, namfanyia nstahiki wa kufanyiwa aloniahidi kunipa ujura nitakapofanya kwa ikhlasi na ukweli na kukubali na mapenzi. Kwa hivyo fataatu taa la takunu illa an amrin, twaa haiwi mpaka itokamane na amri. Umepewa amri, uifanye ile amri uliyopewa, ndio huitwa kutii uliloamrishwa. Asema Mwenyezi Mungu, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, Mumefaradhishiwa nyinyi saumu kama walivyofaradhishia waliokuwa kabla yenu. Ukitazama baadhi ya nususi zilizokuja katika hadithi zilizosihi zinakuja kwa mfumo wa amri. Allah amewafaradhishia nyinyi saumu, fasumu, basi fungeni. Kwa hivyo kufuata amri ya kufunga ndiko kuna kuitwa kutii twa uliopewa amri nayo. Ndipo hapa kasema at-ta'atu la takunu illa an amrin kama anna aljawaba la yakunu illa an qawli, kama ambavyo jawabu haiwi mpaka kwa neno. Kujibu kitu mpaka unene huitwa umejibu kwa kule kunena. Hata ukiulizwa ukanyamaza, huyo hujajibu. Kujibu mpaka kupatikane kauli. Waweza kujibu kwa kushiria, kiasili huitwa umejibu kwa mtu kufahamu kuwa huyu mashirio yake yamaanisha, lakini silo jibu la kiasili ambalo litakuwa jibu likitoka kwenye mdomo wako kwa kauli ya kujibu lililoamrishwa. Wata'atu na taa hiya muwafaqatul amri taw'an, ni kuwafiki amri taw'an, kwa kutii. Na huja maana taw'an ikawa ni kutii ikenda mbele wa karhan. Mafhum? Kana Allah kutoa amri ya jambo huwa unatakiwa wewe utii kinamna yoyote. Kwa hivyo itakuwa hiya muwafaqatul amri taw'an. Twa ni mtu kuwafiki amri aliyoamrishwa, taw'an, kwa kutii. Ndipo ukaona, angalia hivi leo sote siku ya kwanza mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata ukitazama sura za waumini utaziona za kupa sura ya kuwa hawako kwenye kaida waliokuwa nao jana, ambao ilikuwa haijaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Picha nyingine, na ni picha inaonyesha, na Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi wa kutujua sisi wafungaji, lakini picha inaonyesha kuwa hawa watu wako kwenye jambo, na hili hujulikana kwa mwenye jambo na asiyekuwa na jambo. Wasiostahiki kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani hawako kwenye jambo hili, lakini wanaofahamu kwa kuona picha na sura za Waislamu ya kuwa hawa wana jambo kuanzia leo, na si jambo lingine, ni jambo la utiifu wa kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa urifat aidan, ikatolewa taarifa hivyo hivyo toa kwa kusema kullu ma fiha ridha Allah, kila jambo ambalo kwenye hilo jambo pana radhi za Mwenyezi Mungu ni toa. Sasa ukifanya jambo lenye radhi ya Mwenyezi Mungu umefanya utiifu, na kwenye ile toa ujira wake nkupata radhi za Allah tabaraka wa taala. Wa dhidduha almaasiya, na kinyume cha toa ni maasia. Kinyume cha toa ni maasia, na maasia fahiya fi'lu alma'murat walau nadban la kullu ma fiha ridha Allah taala ni twaa, wa dhidduha almaasiya, kinyume cha taa ni maasia. Fahiya, na maasia nao ni nini? Maasia ni kuwa kinyume na twaa. Twaa ni fi'lu lmamurati walau nadban, ni kufanya yaliyoamrishwa hata kama ni ya suna. Wa tarku lmanhiyati walau karahatan, na kuwata yalokatazwa hata kama ni ya karaha, ndiyo maasia. Wa taatu yani twaa tajuzu lighairi llahi taala, yafaa twaa lighairi llahi taala, kuntu yasiyekuwa Mwenyezi Mungu kwa anaostahiki kutuiwa, likiwa halikukhalifu la Mungu. Wa fi ghairi maasiyatin, na kwa yasiyokuwa maasia. Biaksi libadati, kinyume na ibada. Fala tajuzu lighairi llahi taala, ibada haipasi hastahiki kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Qala Ibnu Allan, Ibnu Allan asema hiya limtithalu dhahiran, Twaa ni kufuata maamrisho kwa udhahiri, waridha batinan lihukmi llahi wa rasuli, na kuridhika kwa undani hukmu ya Mungu na mtume wake. Wama yaquluhu man daa ila dhalika, na analolisema mwenye kulingania katika hilo. Tusimame kwenye taarifa ya Almawardi rahimahullahu taala alivyotupa taarifa ya twaa, na tumeanza hivyo tujue umuhimu wa twaa tukiwa katika mwezi wa twaa. Asemaje Almawardi rahimahullah? Laisa yakhlu halu nnasi fima umiru bihi, haiepukani hali ya watu kwa yale walioamrishwa, wanuhu anhu, na waliokatazwa, min fi'li taati, kutokamana na kufanya ya utiifu, wajtinabi lmaasi, na kuepuka maasia, min arbaati ahwalin, hawaepukani na hali nne. Ya kwanza, faminhum man yastajibu ila fi'li taa, miongoni mwao kuna walojibu kutenda ya twaa, ndio hawa wanaofunga. Wayakufu an irtikabi lmaasi, na wakajizuia na kufanya maasia. Wa hadha akmalu ahwali ahli ddin, na hii ndiyo hali kamili sana kwa wenye dini. Wa afdalu sifati lmuttaqin, na ndiyo sifa bora sana kwa wenye kucha Mungu na kwenye kufunga ni la'allakum tattaqun. Fahadha yastahiqu jazaa alamilin, huyu anastahiki malipo ya wenye kutenda. Wa thawaba almutiina, na thawabu za mwenye kutii. Moja. Wa minhum, mbili, na miongoni mwao man yamtaniu an fi'li taati, kuna wenye kukataa kutenda twaa. Wa yuqaddimu ala irtikabi almaasi, na kutanguliza kupanda maasia. Wa hiya akhbathu ahwali almukallafin, ndiyo hali mbovu sana za waliokalifishwa na sharia. Wa sharru sifati almutaabidin, na ni sifa shari mbovu kwa wenye kuabudu. Fahadha yastahiqu adhaba llahi, huyu anastahiki adhabu ya mwenye kucheza. An fi'li ma umiru bihi min ta'atihi, na kutenda waliloamrishwa kutokamana na toa yake. Wa adhaba almujtari ala ma aqdam alayhi min maasi, na adhabu ya mwenye kufanya uovu kwa yale aliyoyachanguliza kutokamana na maasi yake. Ni kifungu cha kwanza kwenye taarifa ya twaa. Tukiwa kwenye mwezi wa twaa, atujalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miongoni wa wenye kufanya utiifu kwenye mwezi huu wa twaa. Usikose kufuatilia insha Allahu Ta'ala kipindi chako kwa jina Risala za Mwezi Mwema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namuomba atupe msimamo mwema, atutangamanishe na wema, atupe husnul khatima inda almaut. Ya muqallib alqulub qallib qulubana ala dinik, thabbit qulubana ala dinik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.